Ziwa lina tabia ya kuhama, linasogea. Sasa kwa kuwa kaimu rasi yuko hapa, hili hebu tuwakae na wataalam tuone tunafanyaje, kwa sababu tunaweza tukaja mwakani hapa tukakuta sasa ziwa limefika hapa tulipo. Sasa na hii inatishia hata namna ya wawekezaji. Sasa lazima tuweke mpango ambao tutawashirikisha na wataalamu wa mambo haya kwenye fukwe, waje watushauri vizuri, tuendelee kulinda vivutio hivi pamoja na maporomoko hayo na vingine vyovyote ambavyo vitaongeza chachu ya tamasha letu kuwa bora na kubwa zaidi. Mambo mawili tu nimeyaona kama changamoto. Moja ni usafi kwenye hizi fukwe. Hapa labda kwa sababu pana mdau, lakini ukisogea mbele kidogo ni challenge. Sasa kwa kuwa watu wanakuja kutumia, mtafute namna bora ambayo mtaweza kuhakikisha fukwe zetu zinakuwa safi. Pakiwa mahali pana chupa chupa, pana maplastiki, kule hapavutii kukaa, na tunajua nguo zile za bichi zilivyo, hakuna anayependa usumbufu. Sasa hebu tuweke namna bora kuhakikisha bichi zetu zinakuwa safi, kila mtu akija ana feel comfortable kulala kwenye mchanga. Kyela oye! Nadhani tukikaa mezani hatuwezi kushindwa kufanya hilo. Hilo nao wakazi wa hapa waone, wageni wakija nao wanaweza kuuza vitu vyao vizuri vizuri, ikiwemo dagaa hao na hao mbasa. Tukija huku bichi tuwakute wamechomwa vizuri na wakae bila bugdha, kama ni kodi walipe, maisha yaendelee. Mbeya oye! Kyela oye! La mwisho tuwashukuru wadhamini wetu. Bila ninyi hatuwezi kupiga hatua. Tunaendelea kuwashukuru na kuwaomba muendelee kushika mkono kamati hii, shirikiane na mkuu wa wilaya pale na kamati yake ya ulinzi na usalama kuona tukio hili linakuwa sio la siku mbili, siku zinaongezeka zaidi, wadau wanaongezeka zaidi, na wananchi nao ushiriki wao uwe mkubwa zaidi. Mwisho kabisa, sisi kama mkoa milango yetu ipo wazi. Tuna open door policy. Karibuni wakati wowote kwa ushauri, kwa changamoto, kwa namna yoyote, ni jinsi gani tuendelee kuboresha maisha kwa kukuza tamasha hili pamoja na mengineyo.